Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Usiambatane na mtu tu. Mtu akwambia, unajua mimi nataka uwe rafiki yangu mtaani hapa, nimekosa rafiki. Na ukasema, mimi nipo, haina shida. Yaani lazima upime kwamba kuna nini, kwa nini yani? Kwa sababu katika kuwa na mtu kuna kitu unapumua kwake na kuna kitu unatoa kwake. Ndio yule unaweza kuwa na rafiki ananyonya mafunuo yako na maombi yako na neema yako. Yeye kila siku anakuambia kaniombee. Kila siku niombee. Kila siku anaandika tu mahitaji. Nipelekee kanisani. Wakati mwingine anaweka na sadaka yake shilingi 2000. Ni kanipelekee ni maombi. Wakati tunakuwa pamoja tunaweza kushambuliwa kwa sababu ya kuwa pamoja. Na ngoja nikwambie, adui anaweza kuangalia. Kwa nini? Rafiki wa fulani ni huyu hapa. Kwani wakati wanataka kumsulubisha Yesu hawakumnyoshekea moja kwa moja yeye, walimtafuta mtu wa karibu yake. Ili jifunze leo. Yaani sio yeye walinyosha moja kwa moja, walimtafuta mtu wa karibu yake. Alafu yeye akamwambia, mimi nipeni hela tu, hiyo kazi ndogo. Yaani hiyo ni kazi ndogo, nipeni tu mkwanja. Na wakampa kweli fedha. Alafu yeye akamwambia, mimi nitakaye mbusu ndo huyo, shughulikieni. Kwa hiyo yeye lazima umpime mtu ambaye unaanzisha urafiki naye. Hata kibiashara, usipende tu mtu anambia anauza ngogwe na wewe unasema na mimi nauzaga ngogwe, basi tuchanganye magunia. Mnaenda mnapakia gunia moja, mnaandika kwenye gunia lenu Mary and Suzy. Mko pamoja hivi. Wewe mama unapika chapati na mimi napika chapati, tuchangie tununue gunia. Tununue sijui kilo ngapi. Mnanunua, mnapiga pasu. Lazima. Hebu tujifunze kukaa kiroho zaidi basi.
Amina.
Na wakati mwingine udhembe unachangia kushambuliwa, alafu Mungu anapata kazi ya kuendelea kukufungua. Na kuna vitu vingine ungejiepusha navyo mapema ukakaa salama. Yako mambo sema tu kimwili, kidunia haiwezekani kuyaepuka. Ila kuna mengine kabisa unaona kabisa hii ni hatari, lakini tunaishi kwa neema ya nani?
Ya Mungu.
Sio nikafundisha kwamba hebu jifikirie umeenda umekutana na mtu hata umjui, unaenda kumuao. Okay, ni ndugu yako, ni mdogo wako, ni rafiki yako, ni nani yako, lakini kwa sababu ya siku nyingi hamjaonana mnafanyaje? Wewe unafahamu ametoka wapi? Je, kama unataka kujifukiza maagano, sasa nenda kwa mtu aliyejipiga perfume kamuaa, akiondoka unabaki na nini? Hata kama hujajipiga wewe, lakini ukimwona aliyejipiga perfume akiondoka na wewe unasikia kwa mbali ananukia. Ndivyo ilivyo. Sasa kuna vitu vingine huwezi kuviepuka, ila yale yanayowezekana tunajitahidi. Sema amen.
Amen.
Mtu ameandaa tu nani yake, hata wewe hujaelewa masherehe. Anaambia nina sherehe tu ya kufikisha miaka 68. Njoni mle mahanjumati. Na unasema kia Mungu, siku nyingi sijala yule kuku. Unaenda unafika tu unasaka mila. Juu yameandaaje, amejiunganishaje na nini, kwa kusudi gani? Yaani lazima pia uelewe kusudi.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.